Ili kwamba hata kama leo Kanunu hayupo, wewe mwenyewe haijalishi utakuwa wapi, siku moja utaondoka na utaipeleka injili ya namna hii kwa mataifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, haya wakabidhi watu waaminifu watakaoweza kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo Elisha kazi yake ilikuwa ni kufundisha, Elia kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Siku hii Elia amepaa, Elisha amebaki peke yake. Sasa roho ya Elia iko juu yake, akarudi akakuta Yordani imejaa. Biblia inasema kwamba akaipiga kwa koti la Elisha, akapita. Alipofika mahali hapa Yeriko, akakuta mji hauzai, akapiga pawa, mji ukaanza kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika katika sura ya 4, anakutana na manabii wako na njaa kubwa, anawaambia kaeni mahali pale, nataka kuwafundisha leo kitu kingine, maana Elia ameshaondoka, mimi nimebaki kama nabii katika Samaria. Sasa nataka niwafundishe maneno ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipowakalisha wakamwambia, mzee, hatuwezi kuelewa maana hatujala. Hello? Wewe unafikiri ukifundisha mtu ajala atakuelewa? Hello? Haleluya, haleluya. Wakamwambia mzee, hatujala. Sasa ni kweli maneno ya Mungu ni mazuri na unasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini matumbo yetu hapa hayana kitu. Akasema sasa hebu fanya mpango, maana tunaelewa wewe ni nabii katika jina la Yesu Kristo. Fanya mpango tuweze kula. Biblia inasema kwamba nchi ya Samaria Mungu alikuwa ameipiga kwa laana ya njaa, kwa sababu kipindi anawaambia Waisraeli wafike katika ile nchi, Biblia inasema kwamba aliwaambia kwamba mkifika mkitii, maana ya nchi itakuwa juu yenu, lakini mkiasi laana itakuwa juu yenu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameachilia laana, kwa sababu baada ya kuingia katika hii sehemu na baada ya kumwabudu Mungu, wao wakaanza kuabudu miungu. Mungu akaachilia njaa kubwa, na njaa inaposhuka haiangalie kwamba kuna watakatifu, haiangalie kuna watu wenye haki, huwa inapita kwa wote, wote wanaanza kuhangaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba unapofanya mistake, shida haitaishia kwako, itaenda mpaka kwenye familia yako. Halo, tunaelewana vizuri? Usitegemee kwamba leo naenda kuzini, ukipata ukimwi kwamba nitabaki nao mimi. No, utakuja utamletea mkeo, wote mtakufa, mtaacha watoto yatima, na watoto na wenyewe wasipokuwa makini na wao, hiyo roho itawafuata. Kwa shida haishii kwa mtu. Ndio maana nasema kwamba haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya watu wote. Lazima uwe makini sana. Mistake yako moja inaweza ikalipelekea kanisa hili likaisha. Ndipo maana Akani alipoiba vitu ambavyo Bwana alikuwa amevikataa, Biblia inasema kwamba ile wa kipindi wa Israeli na kuupiga mji wa Ai, watu 3,000 walikufa pale pale, kwa sababu Bwana aliwaambia kwamba mtakapoupiga mji wa Ai msichukue kitu chochote. Lakini walipofika kule wakakuta kuna dhahabu, kuna almasi, kuna mali. Kipindi hao wanapigana kama ilivyokuwa kawaida ya wanajeshi, wakaona hapana, tutarudi maskini. Yeye Akani akaanza kuchukua, akaanza kuchukua, akaanza kuchukua. Kwa amerudi akavifisha kwenye kambi. Wakipindi hao wameondoka na kupigana, laana ya Mungu ilikuwa iko juu yao, wakapigwa watu 3,000. Biblia inasema kwamba Joshua akalia mchana kutwa mbele za Bwana, kwa nini tumepigwa? Katika kumuuliza Bwana akasema kwamba kuna mtu alifanya dhambi, ni Akani. Ndipo Akani akapitishwa mbele. Halo, nasoma Yoshua 7. Alipopitishwa pale mbele, Biblia inasema kwamba akagundulika, wewe ndio umeiba. Kwa hiyo mzee, hatuwezi kukubali watu 3,000 wafe wakati wewe ndio chanzo. Akapigwa mawe akafa. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Tuko pamoja? Sema amen. Kuwa makini. Lakini ukikubali haki ya Mungu, ile haki ya Mungu inafua kutoka kwako, inaingia mpaka kwenye familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unakuwa na familia njema. Kwa hiyo shida ya Israeli ikawapata mpaka manabii. Ni kweli Shida ilipoingia wakati wa njaa, na wao wakawa na njaa. Walipofika nawaambia sasa ni wakati wa kuanza kupiga majeshi, ni wakati wakasema nguvu za kupiga majeshi mzee hatuna hapa. Hapa lazima kwanza tule ndio tupige majeshi katika jina la Yesu. Akasema hamjala, akasema hatujala mzee. Biblia inasema kwamba ndipo akamwambia mmoja wa watendakazi wake kwamba nenda katafute kitu angalau hao watu wapate kula. Biblia inasema kwamba aliyechaguliwa naye akawa haelewi. Akawa haelewi. Akakurupuka huyo mpaka porini. Biblia inasema kwamba akaenda kondeni. Kondeni ni sehemu ya uwazi, sehemu ambapo chochote unaweza ukakiona, chochote unaweza ukaokota. Alipokuta akakuta matango mwitu. Wala tena sio kwamba wala hawakuyajua. Kwa hiyo hakujalisha kwamba anayajua hayajui. Yeye akajua mathalani ni kitu la kula ili libebe. Akabeba. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kwamba alichokibeba ni tatizo kwa wengine. Wakati mwingine ndio maana nasema nini? Hata huduma nyingi zimekufa kwa sababu tumewaachia watu ni wachanga katika huduma. Wanasimama wanaanza kusema vitu vya ajabu madhabahuni, watu wanakuwa discouraged, maana hajakomaa. Watu wanawapa matango mwitu. Hello? Hello? Mtu akishajua tu kupiga majeshi, toka kwa jina la Yesu, pepo zikiruka, zikifanya nini? Na mimi nataka kuanzisha kanisa. Hajajua kanisa ikoje. Hajajua kwamba kuna wakati wa machozi. Mnafahamu mimi nilikuja hapa na kitabu yao kimeisha kwa sababu yenu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ndio unakuta sasa kwamba kwa kweli huduma ni ngumu. Ndio maana unakuta leo huduma zinaanza hapa, siku mbili imekufa. Huyo mtu anaondoka kwa sababu gani? Aliingia bila kuelewa. Huyo mtu akaingia bila kuelewa. Akasema kwamba nitakwenda kutafuta chakula chochote kile nitakachokipata nitawaletea. Kwa badala ya kutafuta mboga, maana alitakiwa aweke mboga. Biblia inasema hivi, yeye badala ya kutafuta mboga akaenda akatafuta matango mwitu. Unamwambia mtu kalete mchicha na kuletea mboga. Hello. Haleluya. Unanielewa vizuri? Unataka ufuate maelekezo. Yeye akajua ili mradi watakula. Wasukuma wanasema nshama halaku. Atalali jagababa. Mnasema hivyo? Eh? Hello? Wangapi Wasukuma wa Mwanza? Nshama halaku atalali jagababa. Mnaufahamu huo msemo? Unajua zamani Wasukuma walikuwa wanasaga, walikuwa wakitengeneza unga au chakula, wanasaga kwenye mawe. Mimi nimekulia kwa mawe. Sasa kuna wakati mwingine kakiingia kabibi kusaga ule mtama, kama saga vizuri, unga unalainika, utafikiri umepita kwenye mashine. Lakini wakiingia wenzangu na mimi hapa, kwa unga hata hujakaa vizuri, vipande vipande, wanakwambia unga tayari. Kwa hiyo anaenda kupika ni ugali la hivyo. Mkiwa mnakula mnasema tu. Kwa nini? Halijasagwa vizuri. Halo. Lakini sasa wazee wanasema kwamba pamoja kwamba tunatema tema, lakini tumekula. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba nshama halal matala ni chakabaka. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu nshama halal matala ni chakabaka, na akasema nitabeba tu haya matango mwitu nitawapelekea. Biblia inasema kwamba hata alipoyaleta hakuwashirikisha. Yeye alipofika akaanza kuyachana chana tu, akaanza kuyachana chana akayatenga kwenye sufuria. Ndipo maana leo hii imani makanisani imekufa. Kwa sababu gani? Si kila mtu unayemwona amesimama madhabahuni ni mtumishi anaweza akakusaidia. Si kila mtu unayemwona amebeba Biblia anaweza akakusaidia. Wengine wamejipachika tu, lakini wana vitu vyao vya siri ndani. Ndipo maana leo kanisa limepoteza ladha. Haya matango mwitu ni aina ya mafundisho, ni aina ya mapokeo ambayo mtu anakuwa nayo, na kanisa leo limepoteza dira. Watu wanauziwa sabuni, watu wanauziwa mafuta, watu wanauziwa vitambaa. Kwa sababu gani? Aliyesimama kwenda mbele kutafuta mboga hajatafuta mboga, ametafuta matango mwitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Aliyekuwa shule. Haya mambo ni mazito. Hello? Hello? Ndio maana hata kwenye familia, tunapotengeneza familia, kuna stage za kuagiza watoto. Mtoto anapokuwa, kuna mtoto kazi yake yeye ni kula tu. Hata kama unamwona ameanza kuongea huwezi kumwagiza. Lakini kuna baadaye mtoto unaweza ukamwagiza, unasimama mlangoni kumchungulia, atafika na kwenda. Baadaye tena utamwagiza kwa namna fulani. Mpaka hakikisha umejiridhisha kwamba kweli huyu sasa nina uwezo wa kumwambia nenda Katunda, na akarudi na akaleta sawasawa jinsi ulivyomwagiza. Halo? Sema amen. Sema amen. Kwa huyu mtu akaenda, na ndipo maana maisha ya watu mengi yameharibika. Kuna ndoa nyingi zimeharibika. Kuna watu wengi leo wameachana. Kwa nini? Wamepewa mafundisho ambayo ni matango mwitu. Yako yanaishi. Ukikuta mama ni mbabe, ukikuta baba ni mbabe, ukikuta mama ananena kara baba baba, mzee anasema ripa papa papa, wanasema wote tuna Roho Mtakatifu. Hapa sasa kila mtu anainuka, kumbe hata hakuna Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu, isipokuwa kuna mapokeo wamefundishwa ambayo ni sasa ya fai na wametengana. Nakwambia kwamba usipofanya nini mimi nitaenda mbinguni. Mbinguni wewe. Halo? Kwa sababu hiyo ni mauti. Halo? Kwa sababu hayo ni mauti ndani yako. Ndio maana leo ukisikia mtu anakuja nabii huko, mtu yupo. Kuna nabii huko. Mtu ukifika tu na mwingine usipomwekea mikono anajua hujamwombea. Yaani nimefika tu nikaomba tu kidogo. Wengine alikuwa naomba muda karibu masaa mawili, wengine hapo nusu. Nilipofika tu nikaombewa kidogo. Kwa hiyo hajaridhika sasa. Anahitaji uongeze tena. Na amepewa mpaka na viatu. Halo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amen kubwa. Kwa hiyo watu wako kwenye kiu kubwa. Kwa nini? Wanaenda kondeni kutafuta vitu visivyofaa. Na kwa sababu na njaa, kwa sababu unalohitaji, watu wanainuka wanafanya chochote. Wengine wanaenda Nigeria, wengine wanaenda wapi, wengine wanafanya hiki kwa sababu wanajua utapokea tu, na kwa sababu na dalili dalili za uchawi uchawi za uganga uganga, akifika akapiga karate mbili tatu utaamini tu. Si una kiu, unahitaji, maana njaa ni hitaji walilokuwa nao, wanahitaji kula. Mwenye njaa anakula chochote. Biblia inasema kwamba huyu mtu akawaletea matango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Aliyachukua kondeni, hakuyachukua shambani. Kondeni duniani, sehemu ya wazi, kila kitu kinapatikana. Sasa uwe makini. Ndio maana mimi ukiangalia, sijui nimeanza kusoma lini hata sielewaki. Nataka nijue ili nisije nikawaletea matango. Mimi nachoamini ni hivi, Yesu niliye naye ndio Yesu niliye naye katika jina la Yesu. Anavyo operate kwangu ndivyo anavyo operate kwako katika jina la Yesu. Inategemea wewe nani alikufundisha juu ya huyo Yesu uliye naye na unamuelewaje? Hello? Okay. Anasema nini? Akayapasua pasua akawapa wakala. Lakini walipokula kukawa na mauti. Sasa inawezekana unapita katika shida fulani, inawezekana unapita katika mambo fulani, mambo ni magumu na hujui unatokaje. Ni kwa sababu ya vile vitu ulivyolishwa.
Unamshauri na anakushauri. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongea naye, Yesu anasema hivi, Yesu anazungumza hivi, lakini kwa sababu kichwani amepandiwa kitu, yeye anajua Yesu katika kona moja tu. Yaani anachojua tu kama ni maombi ni maombi. Hajajua kwamba kuna neno pia, kwamba maombi hayaendagi bila nini? Bila neno. Yeye anajua ni neno tu. Ukimwambia umeijua hata Yohana 3:16, akwambia hiyo sijui. Ninachojua ni maombi tu. Yaani hana kona nyingine. Na hiyo ndio imeua familia yako. Mauti yanayoendelea kwenye biashara yako inategemea ilikuwa sosi gani uliyoipata ya kuwezesha kuianzisha biashara. Maana ule mwanzo tuliona juzi, kile chanzo kina influence kubwa. Yawezekana ulipokea matango mwitu, kukawa na maagano ndani yako. Unacho ninafundisha kwamba hauwezi ukafanya biashara bila kuwa na hirizi, bila kuwa sijui umechanjwa chale, bila sijui kuwa umeoga dawa, sijui bila kufanya nini, hauwezi. Unakuta mtu anauza biashara, ukifungua kwenye mfuko wa pesa utakuta kuna mamikaa, ukifungua yani ni duka chafu tu. Kwa nini? Kwa sababu amepewa mafundisho yasiyofaa kwenye biashara. Na hayo ndio naiua biashara yako, maana ni maagano yanayozungumza katika jina la Yesu. Yana connection na ile madhabahu yalikotoka, yana mawasiliano. Unapouza yanatoa taarifa wakati wa usiku, yanatoa taarifa wakati wa mchana. Kuna connection inatumwa mauti ndani. Hauwezi ukaona faida, hauwezi kushiba, hauwezi kuona kwamba unastawi, kwa sababu kuna connection ambayo si nzuri. Kuna watu wengine wameambiwa wako kwenye ndoa lakini wamekuja kujaribu kutoa nuksi. Umeelewa? Nenda kajaribu, hajakushinda si unarudi. Ni fundisho. Kwa hiyo kwenye ndoa amekaa tu hivi. Mzaki akikoroma kidogo, na wewe mbona leo hujaoga? Akili inagonga, akikushinda si urudi. Kwa hawezi kuvumilia. Ukileta habari kwamba ndugu yangu ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kuchukuliana, ndoa ina milima na mabonde, hawezi kukuelewa. Kwa nini? Ule msingi aliopewa, mafundisho aliyopewa, siku anaondoka, anakuja kwa mume wake, anakuja kwa mke wake, aliambiwa kwamba acha, nenda na wewe kajaribu, akikushinda mnaachana, maana wote mlikutana na meno 32. Kwa hiyo usimjali, ukikuzingua achana naye, ili mradi umetoa mkosi wa kuolewa. Kwa hiyo amekuja kutoa mkosi. Ndio maana leo kanisa linayumba. Ndio maana leo watu wa Mungu hatufanikiwi. Kwa sababu gani? Tuna matango mwitu kwenye maisha yetu mengi. Juzi tukiwa nilikuwa chuoni, juzi ndio nimeenda shule. Nikiwa chuoni, profesa mmoja tukaanza kujadili juu ya kufunga. Najua Marekani hawafungi. Basi siku moja niko darasani nikatoka nikamwambia, mbona mimi toka nimekaa kwa shule yenyewe, you guys you don't fast. Kwani hamfungi? Akasema oh. Sema tunafunga. Nikamwambia basi sijawahi kuona mnafunga toka nimekaa na toka nimekuja nafunga mimi tu, nyie vipi? Wakasema sisi wa Marekani kufunga hapana, kwa sababu Yesu alishafunga kwa ajili yetu. Hello? Ni mafundisho. Kumbuka anayekwambia hivyo ni profesa ambaye anakupa elimu ambayo baadaye utaruka nayo na ndege kuja kuwafundisha wananyanena. Na mnajua mchungaji wenu kutoka Marekani, chuo kikuu cha Marekani, yule amesomea Marekani, anaelewa. Tumeelewana vizuri? Hamjui kama kaleta matango. Nikamwambia nyie, kwani mnaelewaje maana ya kufunga? Tukaanza kupitia kifungu cha Yesu. Akasema mimi nachojua kufunga ni kutokula, lakini Yesu haisemi kama hakunywa, kwa sababu unapofunga unajua mwili. Akaanza kuleta theology ya mwili.
Nikamwambia nyie, maana ya kufunga hutakiwi kunywa maji wala kula chochote. Akasema my God. Nikamwambia hilo ndio picha ya kufunga. Hakuna aliyefunga. Ndio anakuwa mchungaji wako. Kanisa likafunga. Ndipo maana nilikwambia tufungeni siku 14 na mimi nilikuwepo kwa sababu kiliona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima, siwezi kuambia kufanya kitu ambacho mimi siwezi kukifanya. Sasa haya mafundisho yametuua hata katika maisha ya kiroho. Watu wamekuwa na elimu nyingi mpaka Biblia imekosa nguvu. Matokeo yake imeangamiza maisha yetu. Biblia inasema kwamba wakapiga kelele, wakamfuata Elisha. Hawakuona tena kama ni mboga au ni matango mwitu, wakaona kuwa hiyo ni mauti. Hayo mapokeo tuliyopewa hayo yamekuwa ni mauti kwenye kila jambo tunalolifanya. Biblia inasema kwamba Elisha akaamua kuchukua unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wana njaa. Unga ni nini? Unga ni Kristo. Biblia inasema kwamba ule unga waliokuwa wakitoa waliutoa pamoja na sadaka zote. Kulikuwa na sadaka ya unga, ilikuwa inampa taswira, inatoa taswira ya Yesu Kristo, maana walitumia kutengeneza mikate na Yesu alikuja kama mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na connection kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule unga ulikuwa ni taswira ya Yesu. Akamchukua Yesu akamtupa kwenye yale matango mwitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Yesu ni mkate wa uzima. Wangekula Yesu wataweza kushiba katika jina la Yesu. Maana alisema hata kwamba